Ni Suleiman Dori na mwenzake wa Malindi Aisha Jumwa wamejipata taabani baada ya chama hicho kuwaadhibu kwa kuwafurusha chamani. Viongozi hao wameondolewa katika chama cha Chungwa kwa madai kwamba wamejitenga na kujiunga na naibu rais William Ruto. Wabunge hao wamejitenga na shutuma dhidi yao kwa kudai kuwa salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga imewaweka huru kuwa na mazungumzo na viongozi wote.
Baada ya tetesi kuwa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori na mwenzake wa Malindi Aisha Jumwa walikuwa wamekiasi chama cha ODM na kujiunga na kikosi cha kampeni cha naibu Rais William Ruto.
Mara Aisha Jumwa ndo, mara Aisha Jumwa jibu, mara nijibu nini? Na wewe ulisema watupeleka Kanani, ukasema mto wa Jordan una mamba, na mimi ninavyojua mto wa Jordan ni mtakatifu ule, hauna hata mburukenge.
Hii leo chama hicho cha Chungwa kiliamua kuwapiga mjeledi kwa kuamua kuwafurusha kutoka kwa chama hicho kwa madai kuwa wameasi mkataba wake na kujiunga na naibu Rais William Ruto katika azimio lake la urais ufikapo mwaka 2022.
The NEC has adopted the recommendation of the disciplinary committee to have the two legislators, namely Honorable Aisha Jumwa and Honorable Suleiman Dori, expelled from the party, and has forwarded those recommendations to the National Governing Council of the party for ratification in accordance with the constitution of the ODM party.
Kiranja wa nidhamu katika bunge la kitaifa Junet Mohamed akiamuriwa kumwandikia Spika Justin Muturi ili viongozi hao waweze kuondolewa katika kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa pamoja na kutangaza kuwa viti hivyo viko wazi.
That the two members of parliament be de-whipped immediately from all parliamentary committees that they serve in the National Assembly with immediate effect, and that the minority whip of the party, Honorable Junet Mohamed, should move with speed to make the communication to the leadership of the House.
Viongozi Suleiman Dori na Aisha Jumwa hata hivyo wanadai kuwa ripoti iliyoandaliwa na kamati ya nidhamu inayoongozwa na Fred Athuok dhidi yao haikuwa ya kweli na kuwa hawakupewa fursa ya kujitetea kuhusiana na mashtaka dhidi yao.
According to my understanding, mimi sikuappear before any disciplinary committee. I appeared before an individual ambaye anaitwa Fred Atwok. Kwa hivyo ile story ambayo iko kule nje ya kwamba disciplinary committee imerecommend ya kwamba Aisha Jumwa atolewe kwa chama, Fred Atwok ndo anajua. It's not a committee, anajua. And I know zile sababu za kwamba ni kwa nini aliandika hiyo report.
Baadhi ya wabunge eneo hilo la Pwani hapo awali walikuwa wamekisia kuwa huenda wakashtakiwa visivyo, kwani gavana Mombasa Ali Hassan Joho amekuwa akiwakashifu vikali kwa uamuzi wao kujihusisha na naibu Rais William Ruto.
Haya, Dori hoye!
Mtu mmoja ambaye hiyo Mombasa ameharibu chama ya ODM. Mtu mmoja ambaye amevuruga na kuhakikisha kwamba amesambaratisha ODM katika sehemu hiyo, na huyo mtu ana jina ni Ali Hassan Joho. Umetangaza vita, tutaileta Mombasa.
Mbunge wa Msambweni Suleiman Dori alikuwa amesisitiza kuwa hakuna lolote walilotenda kando na sheria ya chama, kwani maelewano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga yalikuwa yamewaweka huru kujihusisha na viongozi wote.
Haya, Dori hoye! Na lile suala la kusema kwamba yule ambayo ni deputy party leader kuwa hakutokuwa na taratibu za kisawasawa katika sisi kupata haki yetu, hiyo si tishio kwetu sisi. Sisi tunajua chama ni cha Wakenya, chama si cha mtu binafsi.
Under the spirit of the handshake, mimi kama Aisha Jumwa, ni kitu gani ambacho hakiwezi kusamehewa hivi sasa? Na tukasema yote ambayo yamefanyika yako chini ya maji, tunaanza mwanzo mpya.
Maamuzi ya kamati kuu ya chama cha ODM ya kifaulu inaashiria kuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori watapoteza viti vyao vya kisiasa na wapiga kura katika eneo hilo watarajiwa kurudi debeni. Sintofahamu kuhusiana na salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga imewaweka tabani viongozi Suleiman Dori na mwenzake wa Malindi Aisha Jumwa baada yao kuondolewa katika chama cha ODM kwa kusemekana kuwa wanajihusisha na naibu Rais William Ruto. Kwa sasa jambo ambalo wanaweza kulifanya ni kuelekea mahakamani na kusitisha uamuzi wa chama hicho, au huenda wakapoteza viti vyao na kuwania kama wawaniaji huru.
Irene Mwangi, KUTV.